Wakati jamii ikilia juu ya ugumu wa maisha, kanisa la Glory Christian Center TAG Monduli limetoa fursa kwa wanawake kuandaa andiko mradi na kuahidi kuwawezesha washindi kuanzisha biashara hizo ili kujikwamua kiuchumi. Hayo yameelezwa na mchungaji Beatrice Moleli wa kanisa hilo.
Lakini pia tumejifunza ujasiriamali. Sisi ni wamama tunaozalisha, tunapaswa kuzalisha kabisa, tunapaswa kuzalisha vizuri, kwa ni lazima tujue elimu ya uchumi, elimu ya ujasiriamali, na alafu tuthubutu tuweze kuzalisha ili kupunguza makali ya maisha katika familia, katika jamii, tuwe na mchango mzuri. Kwa tumejifunza vitu vingi sana, na kwa jinsi hiyo tunamshukuru Mungu kupata fursa ya kuweza kuadhimisha siku yetu na kupata maarifa mengi, na tunapoendelea na maisha mambo yatakuwa vizuri. Na kuanzia pale kwa mambo kama haya tumekuwa na vikundi vinavyofanya vizuri sana vya wanawake vya kuweka na kukopeshana. Watu wameboresha maisha yao, wameboresha maisha kwa sababu wanapokutana wanapeana namna ya kuendesha biashara, wanapeana namna ya usimamizi wa biashara, namna ya kukuza biashara na kustawisha biashara. Kwa hiyo imekuwa ni fursa nzuri ya kutupa kujikumbusha mambo mengi na kujifunza pia, ili tuweze kuweka katika vitendo na tuwe na maisha yaweze kuendelea, tuweze kuwa na maisha yaliyostawi na maisha mazuri. Asante.
Wakisherehekea siku ya wanawake duniani kupitia idara ya wanawake watumishi wa Kristo WWK, kanisa hilo limetoa masomo mbalimbali kwa wanawake na kuifikia jamii kimwili na kiroho, kutembelea wafungwa, malezi pamoja na kutoa mafunzo kwa wasichana. Na hapa anaeleza mchungaji David Moleli.
Na katika sikukuu ya leo nimesema kwamba wanaonyesha namna ambavyo wanamtumikia Mungu kiroho na pia katika masuala ya kijamii. Leo tumeona kwamba tulikuwa na nafasi, wanawake wameandaa kutoa elimu mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kijamii, ikiwepo swala zima la miradi. Kwa nini miradi? Tunaamini ya kwamba sisi kama kanisa tunaamini kwamba mwanadamu ni roho na ni mwili, ni nafsi hai. Kama roho inahitaji kwamba aweze kwenda mbinguni, lakini kama mwili anahitaji huduma za kawaida za kijamii. Kwa hiyo mwanadamu, tunaamini mwanadamu ni roho, mwanadamu ni mwili, ni nafsi hai. Kwa hiyo tunazingatia sana, sisi hatushughuliki tu na kiroho, tunashughulika na vyote. Tunashughulika na maisha ya kiroho, lakini pia tunashughulika na maisha ya kijamii. Kwenye maeneo la kijamii ndio hiyo tunawawezesha wanawake kuwa na miradi. Na kitaifa, katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God tuna mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Katika mpango huu kuna maeneo makuu matano, na eneo la tano linahusu jamii na uchumi au kanisa na uchumi. Na tunapozungumzia kuhusu kanisa na uchumi, tunazungumzia kwa ujumla swala zima la kumiliki na kutawala. Tunaposema kumiliki na kutawala ni kumiliki uchumi, ili kanisa liweze kuwa na nguvu kiuchumi, lisiwe na nguvu tu kiroho, lakini liwe na nguvu kiuchumi.
Justin Samson ambaye ni mdau wa jamii anaeleza jinsi kanisa lilivyowashirikisha wanawake katika kubuni biashara na kuandaa andiko mradi. Licha ya hali ngumu kiuchumi, hata hivyo, anaeleza kushangazwa na mwitikio na uthubutu mdogo wa wanawake katika kuchangamkia fursa zilizopo. Na Jaji Mwamba Lugalo anaeleza hasa lengo la kubuni na kuandika andiko mradi kwa wanawake.
Kwa hiyo kwenye namna ya kuendeleza wanawake, nimeona kama lile andiko lilikuwa sehemu muhimu sana ya kuona namna gani wanawake wanaweza kuthubutu kufanya jambo la kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo kwanza tukatengeneza mtiririko wa namna ambao wanawake wangepita katika kuandika, lakini tukawatangazia. Nilichoona tu ni bado uthubutu ni mdogo, bado wanawake hawawezi kujitokeza kuendea fursa zilizopo. Katika wanawake karibia 300 tuliowatangazia wa Monduli, Sio wa kanisani, wa Monduli nzima. Tulikuwa tunatumia makundi ya WhatsApp kuwatangazia. Wamejitokeza wanawake 6, na nashukuru kanisa kwanza kulikuwa na majaji ambao waliweza kutathmini kwa uwazi yale maandiko kuona kwamba andiko lipi bora. Tulipata maandiko ya ufugaji na unenepeshaji wa mbuzi, ufugaji wa kuku, tukapata kudai madeni. Vijana wameona kwamba wanataka kusaidia serikali, na sisi kanisa tumelibeba hilo jambo kwa uzito. Tunataka tusaidie serikali na mabenki na watu binafsi katika kuwaendeleza wanawake waliojitokeza kwenye hilo eneo, kwa sababu nimeona ni hitaji kubwa. Lakini wamejitokeza watu wanaotaka kuanzisha maeneo ya watoto kucheza, wamejitokeza wanaotaka kuuza matunda. Kwa hiyo nimeona kwamba kumbe njia ikifunguliwa, dunia ikifunguliwa, watu wanaweza kuingia na kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo
Na lengo la kuleta wazo hili la biashara kwa wanawake ilikuwa kabisa ni kutaka kuona wanawake wanaojishughulisha. Kama tunavyojua mwanamke ni mwalimu, mwanamke pia ni mtu anayepambana. Kwa hiyo tulitaka tuone wanawake ambao wanaoweza kupambana, ni wanawake ambao wanaweza kufanya biashara za viwango vya juu na kuleta ule usawa kama kauli mbiu yao inavyosema, usawa wa kijinsia kwenye jamii.
Hata hivyo, wanawake wa kanisa hilo kupitia idara ya wanawake ya watumishi wa Kristo WWK wamelishukuru kanisa kwa kutambua thamani ya mwanamke katika jamii kwa kupewa nafasi kuonyesha uwezo wao na kanisa kuwa na njozi hiyo, kwani kutawasaidia kujikwamua kiuchumi wao, familia, kanisa na jamii kiujumla, na wanaamini itakuwa ni zoezi endelevu.
Kwa hiyo pia kulikuwa na jambo la msingi ambalo linaitwa andiko mradi. Yaani tulipewa nafasi wanawake ya kuandika kitu ambacho unaona unaweza kukifanya kwenye jamii na kikakunufaisha wewe na familia yako, lakini pia kikainufaisha jamii. Kwa hiyo tulipewa nafasi hiyo wiki nzima, ambako baadaye yale mawazo yalikusanywa pamoja. Maandiko yote yale watu walituma kwa WhatsApp, waliandika. Baadaye kulikuwa na timu ya majaji ambao walikaa sasa kuangalia nani amefanya zaidi ya mwingine. Lakini pia tunajua jambo hili haliishii hapo, maana mchungaji wetu anataka kuona vitu hivyo vinafanikiwa. Kwa hiyo kuna mkakati wa kikanisa wa namna ambavyo yale maandiko ambayo watu wameandika watawezeshwa ili waweze kuyafikia, yani vitoke kwenye maandishi viende kwenye uhalisia.
Nitie tu moyo mwanamke anayenisikiliza kwamba biashara au hichi walichokifanya watumishi wa Mungu kutusaidia kinakupa kwanza wewe kupanuka kimawazo. Kwa sababu nilikuwa ninawaza lakini sikuwahi kufanya lile tukio la kumshirikisha mtu yoyote. Nilifanya tu na kuweka kwenye maandishi yangu, ila sikusikilizwa na mtu. Nikapewa wazo au nikapewa idea kwamba hiki ni kizuri au rekebisha hapa. Lakini mpaka sasa tayari ninajua kwenye mradi wangu cha kurekebisha ni nini, cha kuongeza ni nini na cha kupunguza ni nini.
Tunamuunga mkono Mama Samia kama mwanamke mwenzetu, tuko nyuma yake sisi wanawake wa TAG Monduli, hatujamsahau. Tumeadhimisha siku hii kwa kweli tukionyesha kwamba mwanamke ni mtu wa thamani kwenye jamii. Mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa pia aheshimike, pia naye anatakiwa alindwe.
Pamoja na hayo mengi, idara ya wanawake watumishi wa Kristo TAG Monduli hawakusita kuwashirikisha watoto katika kuihudumia jamii kwa kufanya usafi katika soko la wilaya ya Monduli na baadhi ya barabara za mji huo.
Tunamshukuru Mungu pia kupitia maadhimisho hayo tulipata nafasi ya kufanya huduma mbalimbali katika jamii yetu. Tuliokota machupa ya plastiki na pia tuliokota manailoni na tulifanya usafi katika maeneo ya kanisani hapa, na pia tulifanya usafi maeneo ya barabarani na maeneo ya soko la Alhamisi.
Asante kwa kuwa mdau wetu, tumejipanga kukuhudumia wewe mtazamaji wetu, na hii ni Monduli Online TV. Jina langu ni Jafeti Listeni.